Kusaidiana, hiyo ujue ni misingi. Wako watu wako tayari wasaidie vitu vingine, lakini sio ndugu. Hamjambo? Kuna watoto wengine hawako tayari kusaidia wazazi wao, wanasaidia majirani. Yaani ni mtoto ana kazi, mama unasema naomba mwanangu vocha, kaambia sina, ila rafiki zake wanapigwa mbuzi, wanakula mbuzi, wanafanya, wanaishi kwa raha. Pesa ile ambayo wewe unaikosa, lakini wengine wanaifaidi. Jua umebadilishiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wazazi tuombee watoto wetu, hawarudi tena kwa wazazi, wanawaacha wazazi, wanajichagulia wazazi wengine. Kuna majitu yamekaa huko yanachezesha tu, anatengeneza urafiki na mwanao, mwanao anakuhama hivi hivi, yaani anakuta anakwambia mama, baba, sina, kila unachomwambia hana, ila wengine wanafaidi gharama na uwekezaji uliotumia. Kuna mtu ameshakubadilishia mtoto. Hayo ni maombi kwamba Mungu, watoto wangu watarudi na watanilea, watanitunza. Sasa wazazi wengi mnaomba kwenda mbinguni tu, unaomba Mungu nisaidie niende mbinguni salama na watoto wangu waende mbinguni. Wakiwa wako duniani hawakuangalia. Ile ni roho ya mabadilishano. Unabadilishiwa watoto, wanatunza wengine, wewe hawakutunzi. Lazima urudi useme, Bwana, ninawarejesha watoto wangu na nawarudisha kwenye nafasi. Wako wengine kabisa ni wababa, wanaweza wakasaidia wengine, ila si wazazi wao wala si familia zao. Hamjambo? Hebu nitizameni tu hata kwa sura mbaya mbaya tu za kwamba hii sasa masomo haya yanakuwaje? Mmenitizama? Tizameni vizuri kabisa, niwape hili litawafaa. Wale wenye familia, sema ehe. Wangapi wanawahi wanakulaga chipsi? Hamli chipsi nyie? Ni dhambi. Mnakulaga chipsi mitaani eh? Kabisa eh? Chipsi kuku, mishikaki. Sasa sikiliza, na kufundisha upate maarifa. Kama ni mama, sema ehe, una watoto umeacha nyumbani, unaenda kujipongeza kwenye kuku chips, halafu unajisikia raha wakati unakula, umegeukia pembeni ili asije akakustukia. Chua hiyo roho itakukamata. Mama ambaye analea vizuri, wa baba na nyie mpo, wa baba wengine ndio wanaenda kukaa kula mbuzi mnadani, anajisikia raha kabisa. Bwana oya, twende tukale mbuzi. Unaenda unachukua na kamguu, wanakaa wanakula. Ana mke, ana watoto. Kama wakati wa kula humkumbuki mwanao, humkumbuki mtu wa karibu, familia, jua huendi mbali, utabadilishiwa. Ni rahisi adui akakuteka. Mimi huwa nakuwa na familia sawa, watoto wangu. Yaani kuna wakati nanunua kuku afu nampika afu nashindwa kula. Yaani kabisa mimi mwenzenu, lakini ni mimi, nyie wengine kuleni tu kwa raha zenu. Sure. Yaani napika alafu ni mpishi mzuri kabisa. Wangapi walishawahi kuonja? Mimi napika vizuri kabisa. Na mrosti na nafuraya, nachukua pale naweka na kitunguu saumu na tangawizi na roast pale kwa safi. Ninapotaka kula namkumbuka Joshua, Glory, Joel, alafu nashindwa kula. Kwani nashindwa? Ni baba ninayejali. Siku nikienda hotelini nikiagiza, nakumbuka wanangu. Siku hiyo ikiondoka, ni rahisi kumlisha mwingine ukasahau watoto wako. Kijana, kama unakula una wadogo zako, unapiga soda, hukumbuki kwamba kuna mtoto, kuna familia. Adui huwa anatubadilishia hali ya ndani taratibu taratibu. Kama ni mabinti hawa, una wadogo zako, una nini, unanunua pipi, unamumunya, hukumbuki una wadogo zako kuwapelekea. Jua ni rahisi kubadilishiwa maisha. Ndugu, Ila akija rafiki yako unampa. Na nyie vijana tena mnang'aa macho mnanitizama tu hivi. Ukila alafu ukumbuki familia. Hiyo ni roho inaingia taratibu taratibu. Mwishoni utabadilishiwa. Unakuwa mwepesi kuongea na wengine. Nisikilizeni, naongea habari ya mabadilishano ya kiuovu. Wangapi wana simu hapa? Haya, shusha. Siku ya mwisho kuongea na familia na wazazi wako ni lini vijana? Kwenye simu. Nani mtu wa karibu kwenye simu? Ndio mnaanza kushangaa. Mabadilishano ya kiuovu ni pamoja na kujali. Kama mama uko tayari uchati na marafiki zako siku nzima, uchati na baba, jua kuna hatari ya kubadilishiwa. Baba unachati na wengine, oh yeah, hey, hey, story nyingi. Ukifika kwa mzee, vipi za siku nzuri? Maji ya kuoga yako pale, chakula hicho hapo, biashara imeisha. Ila kwenye simu, yani rafiki. Kuna hatari ya kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Kama ukikaa na ndugu huwezi ukaongea nao, mnakosa ya kuongea. Ila ukienda kwa majirani unaweza kuongea sana, ni rahisi wale wakachukua nafasi. Nawafundisha mambo ya rohoni, ila mnaweza mkasema pastor, sasa ndio tuongee. Kuna watu wa muhimu kwenye maisha yako. Ni nani ni wa muhimu kwenye maisha yako? Nani ni mtu ambaye ana kipaumbele kwenye maisha yako? Adui anapotutenda kwa hila, anamuondoa kidogo kidogo, halafu kuna mtu mwingine anachukua ile nafasi. Mabadilishano ya kiuovu. Akishachukua ile nafasi, anaanza kuijaza. Na wewe nafasi yako inaondoka, na wewe unatoa nafasi. Mwisho unashangaa ndoa imekuwa na mtafaruku sababu adui ameweka mtu mbadala kwenye nafasi. Mtoto anaona heri mimi niende kwa jirani, mimi watoto wangu hawapendi kwenda kwa watu. Unajua kwa nini? Sio kwamba wanawakatalia, tumewatengenezea mazingira ya kukaa nyumbani na kuona nyumbani kwao ni bora kuliko kwingine. Mabadilishano ya kiuovu yanapotokea, unaweza ukapoteza watoto kwa sababu hujajua nini ambacho unapaswa kufanya kuwasaidia watoto. Adui anapofanya, anaweza akawachukua watoto akawahamisha kwenye ulimwengu wa roho kwa mahitaji. Ndio maana kama ni mzazi, hakikisha unamwomba Mungu akusaidie uwe ni baba, uwe ni familia inayoweza kutoa mahitaji ya watoto ili wasije wakahama. Hamnielewi maana mnashangaa ati kwamba pastor sasa inakuwaje? Nasema hivi, kama baba, kama mama, toa mahitaji ya familia. Muombe Mungu akupe kukidhi mahitaji ya watoto ili wasije wakahamisha mioyo kwa mjomba, kwa shangazi. Hey. Kwa nini? Wanapohama huko baadaye wanakuwa sio wa kwako. Mioyo yao imehama. Nikisema hivi, mimi nimesema nikichinja kuku, nikishaweka pale nafikiria watoto. Kwa hiyo naweza nikamweka pale kwenye friji, kama kuku huyo hapo kule. Wakija watajisikia raha. Kwa nini baba hujala? Siwaambii sababu. Kumbe moyo wangu natamani kila kilicho kizuri wafaidi watoto. Unafikiri nami sitafaidi maisha yao? Biblia inasema apandacho mtu. Sasa wewe unapandia kwa watoto wa jirani, utavuna? Panda vitu vizuri. Hata kama huna kitu, una vitu vya kupanda, hata maneno. Maneno kwamba wanangu nawapenda. Nawapenda. Mwambie mwenzako ninakupenda. Familia nyingi hata kwenye ndoa, baba na mama wamekaa magharibi kusini, watoto wanaona tu kabisa hapa hawa hawana maongezi, hawa wanazungumza lini? Mwishowe na wanagundua kwamba hapa hatuna upendo, hapa maisha ni ya maelekezano. Hey, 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 ni kutumana tu. Hey, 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 hey. Vile mnavyotumana, mwingine anakuwa ni mtumwa wa mwingine, hawi sehemu ya maisha.
Na haya yote tumeyapata kwenye misingi mibovu ya familia. Kwa tayari kuna mabadilishano yanaendelea kichini chini. Unakuwa na mtu lakini kumbe si wa kwako. Ni kama wewe unamiliki badala ya kushirikishana maisha. Adui anafanya hiyo kwa hila, mabadilishano ya kiuovu kwenye familia. Basi inapopotea kwenye familia, namna ya kuirudisha sio nyepesi. Nafasi inapopotea, wamama wengine kwa sababu ya uzembe wamepoteza nafasi kwa waume zao. Wababa wengine wamepoteza nafasi kwa wake zao. Na hiyo wengi hawaelewi. Adui amecheza. Mnamkumbuka Samson na Delila? Delila alicheza na emptiness na uwazi wa nafasi. Samson, angalia vitu wanavyovipenda watu, sababu vitu vingi ambavyo adui anatuwinda navyo ni mahitaji. Kama ni mama, angalia familia yako inadai nini, inataka nini? Eti watoto wanadai nini? Vitu gani wanavifahamu kwamba hivi ni vya muhimu, lakini wao hawana. Mke wako, mume wako, vitu gani ambavyo anavidai, anavitamani havipo? Mnafanyaje ili kutiana moyo? Mnalinda ile nafasi. Ndio maana hata kama hamna kitu, kama kuna amani na upendo, mnaweza mkaishi vizuri. Mnaweza mkala mlo mmoja mkaendelea vizuri na maisha. Mkala milo mitatu, Biblia inasema heri nini? Mengo kavu pamoja na upendo kuliko nyumba iliyojaa karamu pamoja na magomvi. Watu wengine hawagombani kwa ngumi, wanagombana kwa matendo na maneno. Hamwezi mkafanikiwa. Mtu anakuja pale anaona hii nafasi mimi sina kabisa. Familia zingine mama anaishi kama mgeni kwenye nyumba yake mwenyewe, hana chochote anachoona anastahili. Sana sana zaidi ya kuzalishwa, sio kuzaa, anazalishwa. Na wengine mmezalishwa mjazaa. Nani amezalishwa? Amekaa pale kama ng'ombe wa maziwa. Kisha maziwa hayatoki vizuri, ndama inaachishwa nyingine. Hata kama mtaniona wa ajabu, nafundisha hekima ya kuishi na Mungu. Wengi wamezalishwa wajazaa. Ndio wale watoto wanaitwa emergency. Mwingine anaitwa sikutarajia, mwingine sikutegemea, mwingine asante. Kuna watoto ni akina asante. Ulipewa zawadi ukasema asante. Kengine dharura, sikutarajia. Kengine mateso. Kengine sikujua. Sasa nimalizie hapo. Unapokaa na Mungu vizuri kwenye vita vya kiroho, upendo wa kweli unaziba mapengo mengi ya mabadilishano kwenye vizazi vyetu. Lakini niwaambie, unapopata kitu kizuri unatamani kushirikiana na nani?